Poa, inakuwaje?
Shwari.
Mzuka.
Zenji umeionaje?
Zenji kuna vibe sana. Leo hapa nataka niwasifie viongozi wa Yanga, wamefanya ubunifu mmoja mkubwa sana. Ujue kikawaida huwezi ukaelewa, lakini hii mechi Yanga kuileta Zenji ina maana kubwa sana. Kwanza ukiangalia mashabiki wa Zanzibar, naweza kusema kwa mara ya kwanza wanapata mechi yenye vibe kubwa kabisa. Ni mechi ambayo ni mechi ya maamuzi kwa wananchi, na wananchi wako popote, wanapatikana popote. Kwa hiyo kuleta hii mechi kwa wananchi wa Zanzibar, kusema ule ukweli, ni jambo kubwa la kusifiwa, lakini limeleta maana ndani yake. Unaona uwanja uko ndani umejaa na watu nje sasa hivi watu kama wote hapa. Mwenyewe nilikuwa naona sio nitapata nafasi kweli hapa, lakini mwenyewe nilikuwa na haraka kwa sababu nilikuwa siamini kama nitapata nafasi. Watu ni wengi na uwanjani watu wameingia mapema, vibe ni kubwa. Kwa hiyo ni akili kubwa sana Yanga kuleta mechi Zanzibar. Viongozi kweli wanapambana, lakini pia wana maono ya mbali sana. Huu mchezo kuleta Zanzibar ni kitu kikubwa sana kwa sisi wananchi.
Sawa bwana, jana CBE walisema kwamba wao kushinda ugenini sio shida kwao. Kwa maana hiyo leo wanashinda dhidi ya Yanga na kuingia katika hatua ya makundi.
Waelewe kitu kimoja kwamba hata si kushinda nyumbani sio jambo la kubahatisha, ni lazima, na si kushinda nyumbani ni lazima. Alafu sisi maneno tushatoka kuyaogopa kwa sababu sisi tushacheza na timu kubwa, timu nyingi Afrika, wakina Mazembe, wakina nani, timu zote, wakina Al Ahly, tumeonesha vichapo kwa timu kama CR Belouizdad. Kwa hiyo hata yeye ajue timu anaokuja kucheza nayo sio kama inategemea kushinda away tu. Hata nyumbani tunaweza kushinda tena nyingi. Yale makosa ambayo tuliwakosa kule wale CBE, nakwambia kabisa zitakuwa ni goli. Leo sisi hatujaja kushangilia goli mbili hapa. Leo hatujaja kushangilia goli tatu, ni 5 plus, 5 plus.
Mnaona zinapatikana leo?
Yeah, of course, kwa namna timu ilivyojiandaa, maandalizi mazuri, wachezaji wapo kwenye hali nzuri. Hakuna mchezaji hata mmoja mwenye chembe chembe ya majeraha. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye hayuko fit na mechi. Naona wote wako sawa sawa na kikosi chetu kikamilika. Nyewe mnajua zahama ambazo zinatokea. Uwanja ndio ulisababisha tusiwafunge goli nyingi wale, lakini sasa wamekuja kwenye uwanja ambao sisi wananchi tunasema ni uwanja wetu wa nyumbani, ni uwanja ambao sisi tunajidaia, uwanja wa New Amaan Zanzibar, ambao leo tunakwenda kuuzindua kwenye kihistoria kwamba mwaka 2024 2025 msimu huu Yanga tuliweza kuingia makundi katika uwanja wa New Amaan Zanzibar kwa kishindo, kwa ushindi mkubwa wa goli 7-8. Hapa tunaenda kupatikana goli yeah, kabisa kabisa.
Goli 7 unaziona hapo?
Wewe Zuberi,
Sawa bwana, ni kitu gani kingine ambacho umevutiwa nacho leo hii kabla ya kuingia uwanjani, hapa nje mapokezi pamoja na vitu vingine, kwa sababu upo Zenji toka muda mrefu kidogo,
mimi nilichovutiwa nacho ni namna mashabiki wa mashabiki wetu wananchi, lakini pia hata mashabiki wa upande wa pili. Leo nimeona mashabiki wa Simba, mashabiki wa Azam wote wamebeba bendera za Yanga. Ni kitu ambacho kimenifanya mimi nikafurahi, nikaona mwanzo wanakuwaga mgumu, watu wanakuponda, lakini ukifanya vizuri watu wanakukubali. Ndio hichi ndio kitu ambacho tumekiona hapa leo. Yanga tunakubalika mpaka na mashabiki wa upande wa pili.
kwamba mashabiki wa Simba wapo wanawashangilia leo?
Of course wamebeba bendera za Yanga. Si tunajisikia raha sana kuona mashabiki wa Simba wanashabikia Yanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonesha, yani ukipambana ukifanya vizuri watu watakuelewa, watakuona na utafanya vizuri. Ndio kitu ambacho kimetokea leo hapa.
Shukrani sana.
Haya.